Kaondoka Kakolanya, alafu ndo maana Yanga tumepata ushindi ambao ule pale tuliopata. Why? Yani unaongea kweli, yani una confidence zote, yani unaongea katika vitu ambao kweli mwandishi unawezekana umekaa, au wewe mchambuzi, au wewe nani mshabiki, inawezekana umekaa ndo unaongea utumbo huo kweli. Yani unawezekana yani umekaa kabisa, watu kijiweni wanakusikiliza kabisa, mtu namna hiyo kweli kumsikiliza kijiweni. Inabidi akapimwe akili, inabidi mtu wampime akili
Kwa ripoti wanazoziripoti na sisi tunazifuata kutokana na nini anahojiwa kijana mwenyewe Kakolanya, anasema hizo amezisikia tu, lakini alikuwa na ruksa. Inakuja tena nyingine, si kwake yeye tu, kuna vijana na wengine ambao ndo wanatuhumiwa.
kwamba
Wao wanaamini kwamba hawakufungwa kwa juhudi ya Yanga, hujuma
wamefungwa ajili ya nani? Haya, kabla ya hapo mechi ya nyuma walifungwa ngapi pale? Walifungwa 3. Na Tabora sijui na nani walifungwa 3 pale pale uwanja ule ule kabla ya Yanga. Haya, huyo alihujumiwa na nani? Inabidi wajibu kitu. Unajua wakati mwingine yani vitu nasikiliza Tanzania. Unajua Tanzania kwamba elimu kwetu tunazo, uelewa kwetu tunao, au sisi tunabuluzwa buluzwa tu katika hii dunia sasa hivi. Amake yani hii mitandao watu wanatumia vibaya sasa hivi. Kila mtu anaripoti kile anachokijua yeye mwenyewe sasa hivi kwenye mitandao. Hata mtu akienda chizi jalalani kwenda kuongea basi wao wanaona kwamba sawa sawa tu. Unaona bana. Wewe wale pale wana pointi ngapi? Wale pale Singida wana pointi ngapi? Simba sikajipigia. Sasa Simba na mimi nani mwenye kiwango? Sawa. Haya, ukienda kabla ya Yanga kuna mechi pale wamefungwa goli 3 kama tulivyofunga sisi jana.
na Tabora.
Walihujumiwa na hiyo Tabora ni kitu kama hicho. Walihujumiwa sio nikanyagwa pale pale. Na Kakolanya akiwepo.
Hujahisi kwamba waliahidiwa kitu kwamba sasa wamekikosa?
Sasa ndio hiko sasa kitu ambacho cha kusema mimi, yani sio kwamba nahisi ndugu mwandishi. Mimi ninajua kila mechi anacheza Yanga ni finali, au anacheza na mtoto gani au anacheza na yani Yanga akicheza hata na mechi ya sasa hivi ya Alifu timu kutoka Uganda ya kirafiki hapa Madunduka, Simba wanaenda kwa Ganga. Yani mradi tu Yanga asionekane kwamba anashinda tu mechi yoyote. Sawa. Sasa Yanga anashindwa na quality na vitu vingi uwanjani.
Haya, swali la mwisho tumalizie hapa.
Sawa.
Singida unawaambia nini? Unawashauri nini? Au ndio hivyo wamemshikia kwa Kakolanya?
Singida mimi ninachoshauri kitu kimoja tu, nashauri kitu kimoja tu. Warudi kwenye piki, warudi kwenye pichi. Unaona bwana, wasizungumze sana, warudi wacheze mpira, wakutane.
Kwa hiyo wamefungwa kiuwezo na Yanga, sio kwamba hujuma.
Unaona, wao timu iliyofunga ni timu kubwa, ikiwa kocha wakubwa wakubwa duniani sasa hivi wanaweza kuzungumza Yanga, wale wanazungumza Singida. Yaani kweli kuna yaani Singida wana mchezaji kama Mamelodi. Singida wana mchezaji, yaani kwenda kukaa benchi tu kushika jezi tu Mamelodi pale. Singida mchezaji gani anaenda kwenda kushika jezi Mamelodi? Sasa ikiwa Mamelodi wao ukuta ule hawajatoboa, wewe Singida uje ulalamike kwamba wachezaji wetu waliondoka ndio maana tumefungwa 3.
Haya, ushauri wako tumalizie.
Wewe una akili kweli?
Ushauri wako tumalizie.
Ushauri wangu kwa wale ambao unaosemea, ambao unaongelea, kwa hao unaongelea, unaona kusema kwamba unaniambia ni wapo ushauri. Waache wakae kamati zao, wakae wadiskasi, wasianze kuanza kulosoka kwa ajili ya mechi ya Yanga. Hajafungwa kwa ajili ya mechi ya Yanga tu, wamefungwa mechi nyingi. Kwa maana yake watulie, ligi bado mbichi, watu wanaenda kushuka daraja na wao kwenye nafasi sio nzuri. Ina maana kama wanataka wakae sehemu nzuri, sio nzuri ile.
Wako nafasi ya 9.
Mtu akifunga huko ya chini tayari kafanyaje? Kankuta. Unaelewa vizuri? Yeye nafasi ya 9 sio waliokuwepo pale kwa salama, sio salama. Usalama wao ni kushinda mechi ambazo zinazokuja. Sasa kama wanaanza kunyosha na vidole, huo mpira sasa umewashinda, watarudi kulima alizeti. Umeelewa vizuri? Mimi ninawapa ushauri huo. Watulie viongozi wa Singida, waangalie wapi ambao walipojikwaa, waangalie uongozi nani hajalipa hela zake na nani ambao wanahitajika na nani nini, warekebishe, wasiende kulaumiana kufungwa na Yanga. Yanga ikikufunga usijilaumu, ikikufunga Mtibwa ndio ibidi ujilaumu, sio Yanga. Yanga sasa hivi ni sayari nyingine kucheza Barcelona, kwa PSG, Manchester United, nani Real Madrid, nani unaona Man City, unaona bana Juventus, sawa.
Sawa.
Tottenham ndo kaliba ya Yanga sasa inabidi wacheze na hivyo vilabu. Sio wao. Kwa maana kinaambia ni wapo shauri, ni wapo shauri huo tu. Watulie.
Sawa.